Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tutakuletea kipindi mahususi kinachohusu ufugaji wa kuku. Hasa leo tutajaribu kulinganisha ufugaji wa kuku wa mayai na ufugaji wa kuku wa nyama, kwa sababu watazamaji wetu na wafuatiliaji wa vipindi vyetu mara kwa mara wanakuwa wanauliza, je, wakiamua kuanza kufuga wafuge kuku wa mayai au wafuge kuku wa nyama? Kwa hiyo kutoka kwa Mkulima Smart Initiatives imebidi tukae tuchanganue sababu mbalimbali ili tuwaambie ni kuku gani anafaa kufugwa hasa kwa mfugaji mchanga. Na atakaye kuletea sehemu hii ni mimi ndugu Salvatori ambaye ni mkurugenzi wa Mkulima Smart Initiatives. Sasa tutaanza kwa kuku wa mayai. Tunavyosema kuku wa mayai au layers, hawa ni kuku wa kizungu ambao wameandaliwa mahususi kwa ajili ya kutaga mayai, na wenyewe wanaweza wakataga mayai kuanzia 270 mpaka 290 kwa mwaka kama umewatunza vizuri. Na kuku hawa wa mayai wao kwa kifaranga kimoja sasa hivi kwa bei ya soko ni kati ya 1700 mpaka 2000. Hawa kuku wa mayai kama umewatunza vizuri mpaka kufika wakati wa kuanza kutaga ni walau kuanzia miezi 5, na hiyo itategemea na ulivyokuwa umewalisha na ulivyokuwa umewatunza. Sasa basi, uzuri wa kuku hawa kuku wa mayai ni kwamba wao wakianza kutaga basi ni moja kwa moja, kama una kuku 100 unaweza ukapata mayai 90 kwa siku. Kwa hiyo kila siku wao watakuwa wanakuletea kipato, lakini utabidi usubirie mpaka miezi 5. Na kwa hiyo ukishafikisha miezi 5 wakaanza kutaga kama mfugaji, kwa hiyo lile shamba litaweza kujiendesha, kwa sababu kila siku utavuna mayai, utapeleka sokoni, utapata pesa. Kwa hiyo hata chakula cha kuwalisha unaweza ukawa unakipata kutoka kwa mayai, na hapo stress za kutafuta pesa ya kulisha kuku zitakuwa zimepungua. Lakini sasa changamoto ya hawa kuku kwa hasa wafugaji wadogo, inaitakiwa uwe mvumilivu kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 5 hujapata chochote. Kwa hiyo utakuwa unatoa pesa mfukoni kila siku kununua chakula, kulipa mtu anayewatunza hao kuku, kulipia bili mbalimbali kama ni umeme, maji na vitu vinginevyo na madawa. Kwa hiyo kwa mfugaji mdogo kuweza kuwa na pesa ya uhakika ya miezi 5 hajapata kitu chochote, hapo sasa ndio natakiwa kujipima. Na tukitoka katika hao kuku wa mayai twende kwa kuku wa nyama. Kuku wa nyama wao wanaitwa broilers. Broiler kwa bei ya soko unaweza ukakuta ni 1500 mpaka 2000, inategemea na sehemu ulipo, kwa kifaranga cha siku moja. Na hawa kuku wa nyama wao ni kuku wa muda mfupi. Kwa sasa hivi kuna kuku mpaka wa wiki 4, mwezi mmoja toka umenunua kifaranga cha siku moja, unavuna, unapeleka sokoni, unapata pesa. Na kuna kuku wengine wanaenda wiki 6 au wiki 8. Kwa hiyo kuku hawa wa broiler au wanyama wao wanachukua muda mfupi mfupi kuweza kupatia pesa. Ndio uzuri wa hawa kuku. Lakini changamoto ya hawa kuku broiler, kabla hujaanza kufuga inatakiwa uwe umeshapata soko. Kwa sababu ukikosa soko, kama labda kuku wako au utakaa nao kwa mwezi mmoja, ukifika huo mwezi hujapata soko, kwa hiyo kila siku utakavyokuwa unawapa chakula wakisubiria soko, watakuwa wanaendelea kukutia hasara, kwa sababu wao soko lao huwa liko fixed. Yaani ni kama Dodoma, labda broiler ni shilingi 6,000, huyo kuku wako hata awe ana kilo 5 utamuuza shilingi 6,000. Kama kwa Dar es Salaam kuku ni shilingi 7,000, hata akiwa na kilo 4 utamuuza shilingi 7,000. Kwa hiyo kwa mfugaji mdogo ni ngumu sana kupata soko la uhakika. Kwa hiyo sisi Mkulima Smart, mtu akitupigia tunamuuliza kabla hujaanza broilers, je, una soko la uhakika? Sio vizuri ukaanza kufuga broiler hapo ndo uanze kutafuta masoko. Ni vizuri uwe umeshapata soko. Mtu amekwambia labda nahitaji kuku 200 baada ya mwezi, basi unanunua vifaranga unaweka, unajua mwezi ukifika tu unampelekea, unapeleka kwa fulani. Na uzuri mwingine wa broiler, kwa sababu ni muda mfupi, na maana hata wafugaji mdogo anaweza akavumilia, akachanga pesa zake, akaweka kwenye ufugaji, baada ya mwezi au miezi 2 pesa zake zikarudi. Kwa hiyo kama amepata hasara au kama amepata faida, kwa hiyo anaweza akaona mapema faida yake au ukuaji wa mradi wake. Sasa basi, tukitoka hapo, ile management ya kutunza kuku zote kwa ufugaji wa kuku wa mayai na kuku wa nyama almost zote zinafanana. Lakini sasa sisi kama Mkulima Smart tunashauri mfugaji mdogo, hasa yule anayeanza, ni vizuri akaanza na kuku wa nyama, maana kuku wa nyama watakuletea pesa ya haraka na utajua je, mradi wako unafanikiwa au haujafanikiwa. Lakini kwa yule mfugaji mkubwa anayeweza akavumilia kwa muda wa miezi 5 akawa anaendesha shamba kutoa pesa mfukoni, ni vizuri akaingia katika kuku wa mayai. Na kuku hao wote wawili wana faida kulingana na mfugaji mmoja kwenda na mfugaji mwingine. Kwa hiyo basi, kitu cha kuongezea, miundombinu ya kutunza hawa kuku. Kwa mfugaji mdogo, si vema ukaenda ukapanga au ukakodi shamba la mtu ukafugia, kwa sababu ukishaanza kufuga, yule mtu akikugeuka au msipopatana, atakuja akwambie ondoa kuku wako, mimi nataka kuanzisha biashara nyingine. Lakini kama eneo ni lako, umejenga mwenyewe, ina maana unaweza ukajipa miezi 5 au miezi 6 ya kuendelea kuzoea huo mradi wa ufugaji, na baadaye ukishaweza kujua vizuri ufugaji, faida na hasara zake, basi ndo unaweza ukaanza kupata faida. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji, msiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu YouTube na mitandao mingine ya kijamii ili muendelee kujifunza. Bye bye. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.